Nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Wa uwezo kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Utendaye mema kama wewe Yahweh.
Nani kama wewe?
Oh, wa baraka kama wewe Baba. Wa miujiza kama wewe Yahweh.
Nani kama wewe?
Utendaye mema kama wewe Baba.
Nani kama wewe?
Utendaye mema kama wewe Jehova.
Kama wewe?
Twasema
Kama wewe?
Kama wewe
Bwana wa mabwana.
Tunaimba
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Twasema wote
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Twaimba wote
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Twasema wote
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe Bwana.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Hakuna kama wewe.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Hakuna kama wewe.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Hakuna kama wewe.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Hakuna kama wewe.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Hakuna kama wewe.
Kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Yohana 19 16 hadi 20.
Ndio.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu.
Ndio.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuzu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Ndio. Yes.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba. Imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Ndio.
Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika.
Amen. Haleluya, wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Biblia inasema amejichukulia msalaba wake. Haleluya. Wakati ilifika, huyu Yesu ambaye tunaadhimisha kufa na kufufuka kwake, Biblia inasema kwamba ilifika wakati sasa mwenyewe akajichukulia huo msalaba, akaenda mahali ambapo ilikuwa inafaa ili neno litimike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unaposoma vizuri kama mstari wa 19, Biblia inasema Pilato aliandika ilani akiweka juu ya msalaba, nayo ilikuwa imeandikwa hivi: Yesu mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Mpaka mtu mmoja akamkataza Akamwambia usiandike hivyo. Haleluya. Kwamba hata yeye mwenyewe hapo awali alikuwa amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani anaandika ilani ni kama bango. Maandishi anaandika na anaweka katika kichwa chake. Anajua yeye kwa imani yako, kwa fikira zake kwamba amemaliza mambo. Biblia inasema kwamba Pilato alipoambiwa alikataa, akasema kwamba nimeandika na nimeandika, sitoi. Haleluya. Asubuhi ya leo mpendwa, rudi nyuma, tafakari unapoadhimisha, unaposherekea, ni nini ambacho kinaingia kwa moyo wako? Imani gani ambayo uko nayo? Umefufuka namna gani na huyu Yesu? Ama unafufuka ama unatarajia nini ambacho Yesu akifufuka mabadiliko yao? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliandikiwa ilani. Haleluya. Tuliandikiwa ilani. Halo. Unajua wewe ambao uko Nairobi haujui. Huko waliandika ilani. Ana anwani amini. Bwana Yesu asifiwe. Na anwani iko, unajua ni kama laana tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akiandika na anasema wacha kaende. Haleluya. Anamaanisha ubarikiwe ama ulaaniwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si upigie Yesu makofi tafadhali. Anabeba msalaba, anajitwika sababu ya wewe. Sababu ya wewe. Kama ingekuwa yeye kivyake hangekubali. Juu alikuwa ameambiwa lazima yatimike. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Halo. Biblia inasema utabarikiwa mjini hadi mashambani. Si mashambani hadi mjini. Hapo tujiweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anapofufuka, amini kwamba kila kitu kimefufuka. Halo. Kila kitu kimefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapa hawana kazi. Nadanganya? Kuna watu hawana kazi. Amini kwamba Yesu huyu baada ya hii wiki kuna kitu kitafanyika kipya. Haleluya. Kuna kitu kitafanyika kipya, upende usipende, na inaendana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua mimi nilikuwa niende nyumbani na Mungu akasababisha maajabu nikakosa kwenda. Na yote nashukuru sababu ilikuwa ni lazima nikuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nikuwe hapa. Kazi ambayo nilifanya nafanya nilipata hapa. Lazima nishukuru Mungu kwamba akifufuka tena kiwe kiwango kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiandikiwe, tusikubali. Hata wakisema wameweka na wameweka hawatatoa. Waambie Mungu ako na amefufuka, Yesu Kristo ambaye unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kiumbe ambacho unaamini Yesu. Amini Yesu kwa njia zote. Ama wewe unajua tu imeandikwa, wacha ikae kwa vitabu. Halo. Isikae kwa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 20 kuanzia 19.
Yohana 20:19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu, akasimama katikati, akawaambia, amini iwe kwenu, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahia walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Amen. Pokeeni Roho Mtakatifu, na yeyote ambaye mtasamehe amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema milango ilikuwa imefungwa mpaka wakawa na wasiwasi, wakaogopa kuingia. Haleluya. Wakati hapo mahali ambapo walikuwa wameogopa kuingia katika milango ambayo imefungwa, Yesu akaonekana, akawatokelezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hali wewe unaelewa vile iko. Imani yako ndio ufunguo. Imani yako ndio itakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndio itakufungua. Haleluya. Hata ukiwa hapa na hauna imani, hautafunguliwa. Ukiwa umeketi kwa kiti, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu na uwe na imani ya kutosha kwamba kuna yule ambaye unatafuta akubadilishe. Haleluya. Halo. Pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni Roho Mtakatifu, mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa. Msipowasamehe hawasamehewi. Haleluya. Si tulipewa mamlaka, si Roho Mtakatifu ndio hii. Yesu akifufuka lazima akuachie kitu. Nasikianga ule ako na mahali amesimamia. Unajua kitambo ambie mtu utaniona, kuna kuanga na mahali ambapo umesimamia. Haleluya. Unajuanga hauwezi angushwa, umesimama ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu mkumkosea anakuambia ataambia dadi. Anajua hakuna yule ambaye anaweza chapa babake. Halo. Anaamini baba yake ndio tosha, ndio komanda wa hii kijiji yote. Anaamini hata uweze mconvince, hata umbaie lollipop, hata sweet, anakuambia ataambia dadi. Dadi ndio kila kitu. Ndio komanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walitunyang'anya hata kazi zetu. Sasa ingine unakasirika unasema, hii kazi sasa zingine hata nafanya si yangu. Unajua sasa ingine unajijuanga. Bwana Yesu asifiwe. Si mchungaji amesema hapo huwezi kemea pepo yenye hujui iko ndani yako. Haleluya. Pastor, hata umesema watu wengi alikuambia ati ako na anakuanga na pepo. Wengi wanasema shida yangu ni mimi nakuanga tuna nilionangu kwa nyumbani, mimi nakuanga tuna shida moja. Wewe unataka usiongezeke siwe mbili. Kama moja inakulemea na mbili zikiongezeka, ushindwe na Mungu akusamee. Bwana Yesu asifiwe. Shida hata uruhusiwi kukua nayo moja. Iwe tu kazi ya shetani kuconvince mambo, lakini usiambie mwenzako mimi nakuanga tu na shida mo. Sasa magonjwa yangu yameanza. Ikifika jioni unakuja, pastor niombe. Kuna biashara zingine sifanyi. Pastor, mimi kuna biashara zingine sifanyi. Mwenyewe ushapanda mbegu. Ikifika jioni hiyo magonjwa inamea. Wewe ulipanda, unakuja unasema pastor niombee. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusamee. Haleluya. Tupewe Roho Mtakatifu na akafanye kazi.
As we celebrate this great day,
Tunaposherehekea siku hii kuu,
you know many people does not know the meaning of this day.
Unajua watu wengi hawajui maana ya siku hii.
And in the lives of Christianity,
Na kwa maisha ya Ukristo,
this one marks a great day. That is why we celebrate it.
Hii ni siku kuu, maana tunasherehekea.
Because this is the day when Jesus overcame the power of death.
Hii ni siku ambayo Kristo aliweza kushinda nguvu.
He overcame the power of death.
Aliweza kushinda nguvu.
This is the day when we celebrate when Jesus rose from the dead.
Hii ni siku ambayo tunasherehekea ambapo Yesu alifufuka.
And now as we speak, he is alive.
Na sasa tunavyoongea, Yu hai.
He is in heaven, sitting at the right hand of our Maker, a King of Kings, God himself.
Yuko mbinguni, Ameketi kwenye mkono wa kiume wa
The Bible says he is praying for us.
Na pia Biblia inasema kwamba anatuombea.
It is not just a joke.
Sio mchezo.
And when you read the story carefully, how it happened until that time came,
Na ukisoma hadithi hii, jinsi ambavyo ilifanyika hadi wakati huo ukafika.
There are so many things that passed.
Kuna vitu vingi vilipita.
And in fact, he has shown us some of the things.
Na kwanza ametuonyesha vitu.
When he was dying on the cross, somebody wrote something and put on the
Alipokuwa anakufa msalabani,
Hapa ilikuwa ni madharau ya kiwango ya juu. But little did they know
Kidogo hawakujua
that Jesus they were saying that he is now dead.
yule Yesu ambaye walikuwa wanasema kwamba
They never knew that in the third day he will rise up again.
hawakujua kwamba siku ya tatu
They never knew about that.
Hawakuwahi jua hilo.
Because if they had an idea about that,
Kama walikuwa na ufahamu kuhusu hilo,
then they could not, hawangemsulubisha pale. Bwana asifiwe sana. Because the devil thought by hanging Jesus,
maana shetani alidhani kwamba kwa kumsulubisha Yesu,
then that one marks the end of salvation in the lives of people.
hiyo sasa ilikuwa ni mwisho wa
But he miscalculated.
Lakini alijaribu
He never knew that he is now activating salvation in the whole world.
Hakujua kwamba sasa ndio analeta uokovu katika ulimwengu.
Matthew number 28 verse 5 up to 6.
Mathayo 20 5 hadi 6.
Matthew 28 verse 5.
Mathayo 28
Tano.
Mathayo 5.
Mathayo 28 verse 5.
Mathayo 28 5.
Soma.
Mathayo 28:5. Malaika akajibu,
Do you have the English version? Kindly. English version, kindly.
Matthew 28:5.
Verse 5, yes.
The angel said to the women,
And the angel said to the women, do not be afraid.
"Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus,
I know that you are looking for Jesus, who was crucified.
who was crucified. He is not here.
He is not here. Just leave it there. So the Bible speaks about the three ladies
Biblia inazungumza kuhusu wanawake watatu
who arose very early in the morning and they went towards the temple, the tomb where Jesus was buried.
walioamka mapema asubuhi kwenda kwenye kaburi ambapo Yesu alikuwa amesulubiwa.
Matthew 28 verse 5.
Mathayo 28:5.
So these ladies, they were carrying very good things
Wanawake hawa walikuwa wamebeba vitu vizuri,
and they wanted to anoint Jesus
walikuwa wanataka kumpaka Yesu pale kaburini, lakini walikuwa wanaenda wakijiuliza maswali mengi.
there at the tomb. But they were going and asking themselves many questions. Now that we are going there,
Kama tunaenda kule,
we remember very well that when Jesus was buried there,
tunakumbuka kwamba Yesu alipozikwa pale,
there was a huge stone that was rolled and placed by the tomb gate.
kulikuwa na jiwe kubwa ambalo lilikuwa limewekwa katika.
Who will roll this stone for us so that we can enter the tomb and anoint Jesus?
Nani atatuondolea Tukaweze kuingia kwenye kaburi na tumpake Yesu?
So they were walking, asking themselves questions, but walking towards the tomb.
Walikuwa wakitembea wakijiuliza maswali, wakienda kwenye kaburi.
Now the Bible says this: reaching at the tomb, they were amazed because the stone that was there, it was already rolled away.
Biblia inasema kufika kwa kaburi walishangaa, maana lile jiwe ambalo lilikuwa pale lilikuwa lishatayari.
The Bible says that an angel from heaven came
Biblia inasema kwamba malaika alitoka juu
with thunder and earthquake, and even the soldiers that were guarding there, they fall down and they were half dead.
na mtetemeko, na hata pia wale maskari walianguka chini, na hata pia
And in fact, they never knew what happened.
hawakujua nini kilichofanyika.
They never saw Jesus coming out of the tomb because they were down, they were asleep, they were like dead men.
Hawakumwona Yesu akitoka kaburini, maana walikuwa chini wanatetemeka, walikuwa
Let me tell you something, brothers and sisters.
Nikwambie kitu ndugu na dada,
It does not matter your status today.
haijalishi hali yako leo,
When you believe that Jesus we are speaking about, Jesus who rose from the dead, Jesus who is risen, is able to transform your life completely.
ukimwamini Yesu tunayemwongelea, Yesu aliyefufuka, ambaye amefufuka, anaweza badilisha maisha yako.
And in fact, your enemies will wonder how things have happened, because your story is going to change completely.
Maadui wako pia watashangaa mambo yamefanyika, maana hadithi yako itabadilika kabisa.
It is only about you believing these stories.
Ni kuhusu tu wewe ukamwamini.
The problem with Christians, they are very good at hearing these things, but they fail to capture these things and work them out.
Shida na Wakristo ni wazuri sana kwa kusikia, lakini wanakosa kushika na kuvitenda.
Blessed are those who hears these words and works them out.
Na wale ambao wanasikia na kutendea kazi.
Because these miracles will accompany such a people.
Miujiza kama hii zitaandamana kwa watu kama hao.
So the ladies were there and they were amazed.
Wanawake walishangaa, waliingia ndani ya kaburi.
So they went inside the tomb. Having looked carefully and checked carefully, they realized that Jesus was not there.
Walipoangalia kimakini, Wakajua kwamba Yesu hayupo.
And they were wondering and
Wakaanza kushangaa
Jesus?
Huyu ameenda wapi?
We thought he was placed here.
Nani amewekwa
And who rolled away this stone?
Nani aliondoa lile jiwe?
They were wondering.
Walikuwa wanashangaa.
So in that state of confusion, the Bible says now an angel of the Lord came in.
Katika hiyo hali ya Malaika akawatokezea.
They told them, now read verse 5 again.
Na akawaambia,
Listen to this one now. So this is the angel speaking to them.
Huyu ni Anazungumza na wao.
So that is why I told you that you people, you need to be Bible readers.
Na ndio maana akasema kwamba muwe
You need to know how the story went up and how it happened.
Ukaweza kujua jinsi hadithi
Then this one will help you to help others in the right way.
Maana hii itakusaidia kuweza
Verse number 5.
The angel said to them,
Read aloud kindly. Yes, read, you read aloud. Kindly, kindly.
The angel said,
Yes, the angel said to them, "Do not be afraid.
"Do not be afraid, For I know that you are looking
You are here looking for Jesus who was brought here."
Who was crucified.
Who was crucified and brought here.
He is not here.
But today, as I speak to you, he is not here.
He has risen.
Already he has risen, as he told you that after 3 days I'll be out of the grave.
Just as he said.
Just as he said.
Come and see the place where he lay.
You can now come and see the place where he lied. So wakaenda mpaka wakafika pale, wakapapasa, wakakuta ni zile manguo peke yake, hakuna mtu pale, amefufuka. Bwana asifiwe sana. The power of death
Nguvu za kifo
could not hold Jesus in the tomb.
Hazingeweza kumweka Yesu
Because Jesus was above death.
Maana Yesu alikuwa juu ya kifo.
Now Jesus is saying this, that when you accept me
Yesu anasema hivi, kwamba ukimkubali
and receive me in your heart,
na ukaweza kumpokea ndani ya moyo wako, Hatakuja peke yake.
I will not come alone. I will take hold of my Father and I will take hold of the power of the Holy Spirit.
Atamshika babake Ashike Roho Mtakatifu na yeye pia mwenyewe,
And I myself, and then will come and have a dwelling in you.
Na watakuja kukaa ndani mwako.
You are so rich, my brother, my sister.
Wewe ni tajiri, ndugu,
When you have Jesus in your heart, when you have God Himself in your heart, and when you have the power of the Holy Spirit in your heart, you are so great, you are rich.
ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako, ukiwa na Mungu mwenyewe ndani ya moyo wako, na una nguvu za Roho Mtakatifu, Wewe ni
Then you have everything that you need in this world.
Kila kitu unachohitaji.
Don't need to be second, my brother. You don't need to be second. You don't need to worry about the things that are happening because you have the whole world in you.
Hangaikie na mambo ambayo Maana uko na ulimwengu wote ndani mwako.
Sasa ninakushauri kitu kimoja tu, mtu wa Mungu. Don't just take these stories for granted.
Usichukulie hii hadithi tu kimzaha.
Don't just take these things for granted.
Usichukulie mambo haya kimzaha.
Bwana Yesu asifiwe. Don't just take these things lightly.
Usichukulie mambo haya kimzaha.
This is not just stories.
Hii siyo hadithi tu.
We are not speaking about. It is not just common stories.
Siyo hadithi tu ya kawaida.
So the moment you take it as a story,
Wakati utakapoichukulia kama hadithi,
then you miss the blessings in it.
Utakosa baraka zake.
So don't take this as a story.
Usiichukulie tu kama hadithi.
It is not a story.
Siyo hadithi tu.
This is not a story about Abunuwasi.
Siyo hadithi tu za Abunuwasi.
This is not about the elephant and the lion those days walking on the streets and talking with the people.
Hii si kuhusu ndovu na simba wakitembea barabarani.
This is not about the tortoise running and the whatever the, what is this another animal?
Sungura.
Sungura. What is a sungura in English? It is not about the tortoise and the sungura.
Sio kuhusu
Are we together? The things we are speaking about are so great.
Vitu tunavyovizungumzia ni vikuu.
It is not a joke.
Sio mzaha.
But it depends on how you capture them.
Itategemea na jinsi ambavyo
It also depends on how you believe in them.
Itategemea na jinsi ambavyo utaamini.
That one makes a difference.
Hiyo itakufanya uwe tofauti.
So I want to challenge you, my brother, my sister, that Jesus we are speaking about today, he overcame the power of death.
Shauri ndugu dada, kwamba Yesu tunayemzungumza leo, Alishinda nguvu za mauti.
A day like this.
Siku kama hii.
And because you are a believer, you believe in him, then you have power to overcome death.
Kwa sababu wewe ni muumini, unamwamini, Una nguvu za kushinda hata kifo.
You didn't get that.
Haukupata hiyo.
I want to ask everybody to look unto me kindly, because I can see people are not getting what I'm saying. So just look unto me directly.
Tazame.
Usiangalie mahali popote, angalia mimi hapa.
Tazame yeye.
Bwana asifiwe sana. Because ukiniangalia utasikia kile nasema. Ukiangalia chini unaanza kufikiria vitu zako. Kwa hivyo hutaangalia popote, unaangalia mimi mpaka nimalize. Na bila kuangalia, ukichange kidogo nakuja kwako. Mpaka nimalize. Mwambie jirani, angalia pastor mpaka amalize. Bwana asifiwe sana. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
Jesus overcame the power of death.
Yesu alishinda kifo cha mauti kwa kufufuka Na kutoka kwenye kaburi.
by rising up and getting out of the tomb. And because you are a believer, you follow him, and you trust in him, you have power over death.
kwa sababu wewe ni utamfuata unamwamini, Una nguvu kwa kifo.
Ungesikia hiyo vizuri, ungesema amen ya nguvu, ungesema ya uoga kama. You know, people don't believe these things.
Unajua watu hawaamini mambo haya.
Do you know that you can refuse to die?
Unajua unaweza kataa kukufa.
Ona sasa. Ninyi mnasikia ile vipindi mimi nasema kweli? Hamsikii nimesema nini? Si uko na mic, sema na nguvu.
You can refuse to die.
You have power, you can refuse to die.
Una nguvu, unaweza kataa kukufa.
Do you believe that?
Unaamini hiyo?
So when you want to die, just die.
Ukitaka kukufa, we kufa.
But I refuse to die.
Lakini anakataa kufa.
Are we together?
Tuko pamoja.
There is a person in the Bible
Kuna mtu kwenye Biblia Ambaye anaitwa Simeoni.
by the name Simeon. He refused to die.
Alikataa kufa.
Do you know that scripture? Bwana asifiwe sana. He refused to die.
Alikataa kufa.
Because when he was living,
maana alipokuwa anaishi,
there was a prophecy
kulikuwa na unabii Ambao ulimkujia.
that came upon him. The reason why you will just die like that,
ile sababu ambayo itafanya ufe tu hivyo,
you don't have a prophecy upon your life.
Unabii juu ya maisha yako.
That is the danger, the dangerous thing you have in your life.
Hiyo ndiyo hatari ulio nayo kwenye maisha.
You don't have any prophecy about your future.
Hauna unabii Kuhusu maisha yako.
So this man
Mtu huyu
was ordained
alikuwa amechaguliwa
and was set apart
na alikuwa ametengwa kando
that he will not die until he sees the salvation from God.
kwamba hatakufa Hadi akaweza kuona wokovu wa Mungu.
At that time Jesus was not yet born.
Wakati ule Yesu hakuwa amezaliwa.
So the man got the revelation.
Mtu huyu alipata ufunuo
and continued serving God in the temple.
Na akaendelea kumtumikia Mungu.
I challenge you, child of God.
Nakushauri,
Serve God in this temple.
Mtumikie Mungu.
Serve God on this altar.
Mtumikie Mungu katika madhabahu.
This altar means a lot in your life.
Madhabahu haya yanamaanisha katika maisha yako.
This altar will protect your life.
Madhabahu haya yataokoa maisha yako.
This altar will bless your life.
Madhabahu haya yatabariki maisha yako.
This altar will bring about long life in your life.
Madhabahu haya yataleta maisha marefu kwenye maisha yako.
This altar will bring money in your life.
Madhabahu haya yataleta pesa kwenye maisha yako.
This altar will secure your marriage.
Madhabahu haya
This altar will save you.
Madhabahu haya yatakuokoa.
Bwana asifiwe sana. Serve God faithfully.
Mtumikie Mungu kwa uaminifu.
But it is a choice.
Lakini ni kuchagua.
If you don't want, you can leave.
Kama hautaki unaweza wacha.
Because nobody will force you.
Maana hakuna yule anayekulazimisha.
Jesus died.
Yesu alikufa.
He arose.
Akafufuka.
And he said, whosoever believes in me.
Na akasema yeyote atakaye
So whosoever that will mean business serving God diligently here, all these blessings will be upon this person.
yeyote yule atakaye, Baraka hizi zote zitakuwa juu ya mtu huyu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
So he overcame the power of death.
Alishinda kifo.
So this man Simeon lived.
Simeoni aliishi.
So people, his age mates,
wale watu wa rika lake, Walikufa wote.
they all died. He remained there, serving God in the temple.
Akabaki pale Akimtumikia Mungu kwenye hekalu.
Another generation came and went.
Kizazi kingine kikakuja kikaenda.
So the man was there, serving God, waiting for the promise.
Mtu huyu alikuwa tu anamtumikia Mungu, Akingojea ahadi.
And because you don't have a promise, you will just die like a cockroach.
Sababu hauna ahadi, Utakufa kama mende.
We cannot just die. We are not cockroaches.
Hatuwezi kufa.
We are people of a promise. We have a purpose to accomplish.
Tuna kusudi la kutimiza.
Unakufa unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda mbinguni kufanya nini na Yesu hajarudi? Unaenda kukaa na nani? Bwana asifiwe sana. Wacha hizo, unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Unataka kwenda mbinguni Fanya. Bwana asifiwe sana. Hajarudi Yesu, hajakuja mpaka atakaporudi ndio tunaenda. Sasa hajarudi, wewe unaenda wapi? Ako wapi? Amerudi, ako wapi? Unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani wacha hizo. Na umwambie, if you don't believe, I believe. Sema na sauti kubwa kama mtu wa imani, wacha kuogopa, sema na sauti kubwa. Yes. Mwambie, if you don't believe, I believe. Yes. Bwana asifiwe sana. Unaenda kufanya nini? So the man stayed.
Mtu huyu aliishi.
Another generation came and went.
Kizazi kingine kikakuja
Until Jesus was born.
Hadi Yesu alipozaliwa.
And now Jesus was presented in the church for consecration.
Yesu akaletwa kanisani kwa ajili ya kuombewa.
Consecration. That was dedication now.
Hiyo ni wakati wa kufanyia.
So the man took hold of the young boy Jesus.
Huyu alimshika Yesu.
I said you look at me until I end this chapter. Don't divert your eyes to anything else. Look at me. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the Simeon took Jesus in his hands.
Simeoni alimbeba Yesu mikononi mwake.
Having dedicated the young man and blessing Jesus, Now he sought permission from God to depart peacefully.
kwa kumwekea wakfu na kumbariki Yesu. Aliomba ruhusa kwa Mungu akaweze kukufa.
He told God, now my eyes have seen the salvation of the world.
Akasema kwamba Yameona wokovu.
And I have lived and lived and lived, and I was waiting for this young man.
Nimeishi, nimeishi na nikingoja.
And now that I have completed my assignment, now God allow me to depart peacefully.
Sababu nimemaliza kazi Ruhusu nikaende kwa salama.
Yaani unaishi mpaka uishi mpaka utosheke, umwambie Mungu nimetosheka, sasa naweza kuja. Hiyo ndio tunataka.
Amen.
Sasa wewe hata sasa hujaoa na unataka unaenda wapi? Hujazaa watoto, uache hata mtoto yote kwa ulimwengu. Wewe unataka kwenda wapi? Wacha hizo zako. Bwana asifiwe sana. Hujahubiria hata watu hata watatu hawajaokoka. Unaenda wapi? Watakuuliza ulifanya nini? Utapeleka ripoti gani? Bwana asifiwe sana. Kwani ulikuja tu kukaa hapa kula chapati na mandazi alafu narudi huko bila ripoti? Ati nilikuwanga tu mshirika wa kanisa. Nani alikwambia washirika tu wa kanisa? Unafaa kufanya ile kazi Mungu alikuassign. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kama wewe hauhubiri na haushuhudii wengine kuokoka, unakosea, because that is the Great Commission.
Hiyo ndio wito mkuu.
Uliza jirani, wewe umehubiria wangapi? Umeleta wangapi kwa church? Mwambie hiyo ndio the Great Commission. That is the Great Commission. You are served purposely to bring people to Jesus. Are we together? So you must testify. So if you are not doing that, you are only doing your own things. You are not doing the real thing that God created you for.
Haufanyi mambo ambayo Mungu alikuweka uweze kuyafanya.
Have I enlightened you? So do you now know what to do?
Unajua kile cha kufanya.
But let me challenge you.
Nakutia changamoto.
You can never bring somebody to Christ when you are not a believer.
Huwezi leta mtu kwa Kristo kama wewe mwenyewe hauko Mkristo.
Being in a church seated here the way you are sitting does not mean that you are a believer.
Kukuwa kwenye kanisa kukaa vile ambavyo umekaa haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo.
Uliza jirani, wewe Mkristo? So muulize, ama wewe pia unajidoubt? Unajua kama unajidoubt huwezi pata confidence ya kuuliza mwenzako na wewe mwenyewe unajidoubt. Muulize, Yesu akija sasa hivi unaweza enda mbinguni? Muulize. Mwambie pastor akimaliza tu kuhubiri tarumbeta inapigwa pap. Muulize, unaweza enda mbinguni wewe? Muulize, unaweza enda? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu anasema kesheni mkifanya nini? Maana hamjui siku wala saa. Tarumbeta itapigwa wakati wote. Bwana asifiwe sana. So you must be ready. So make sure you are doing the right thing. Mwambie jirani, make sure you are doing the right thing. Sharing the gospel to your friends. Na ndio maana nimewaambia nikirudilia, ambia mwenzako, hata jana niliwatumia message. Unataka kusema hukupata message yangu? Unataka kusema hukupata message yangu? Mbona nafikiri sina namba yako? Ikiwa sikupata message ya, hukupata message yangu, then basi wewe ni mgeni tu umekuja juzi, ama wewe ni mgeni mwenyeji. Kama hukupata message yangu, uliza jirani, ulipata message ya pastor? Lazima ulipata, ama namba ulibadilisha na hukuniambia. Sasa mimi natuma inaenda inapotelea kwa hewa. Bwana asifiwe sana. Ukibadilisha namba unasema, hapana, badilisha namba alafu nawacha kusema. Sasa message unatuma inapotelea kwa hewa.
January mpaka hii wakati, lazima ulipata message yangu jana. Na nilikwambia ukuje na mgeni. Ako wapi? Naona wewe umeleta. Bwana asifiwe sana. Asante. Mgeni ako wapi? Na mimi nawaambiaga every day, every Saturday, si ndio? Wako wapi? So wewe unasoma tu na unapuuza. Unasema ati hiyo ni ya pastor. Wewe sasa wewe simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Mwambie jirani, shauri yako.